2022 nilikasirika kama binadamu wakati nilipoona Raila Amolo Odinga amemdhalalisha Kalonzo Musyoka, akafanyia interview as if 2013 na 2017 hakuonekana kwamba alikuwa anastahili kuwa deputy president wake. Ndio sasa mimi ni ombi langu kutoka Kalonzo Musyoka, kaa kidete. We believe that you are man and a half. Even the world is believing on you, Kalonzo Musyoka. Kalonzo is the only man to watch 2027. Now I cannot withdraw that statement.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Hello, hello, welcome back to Van TV Media Yano Show Kenya. Manze tuko maeneo fulani hapa, tumeweza kupatana na Kimondio. Huyu ni mwenye anawania UMCA. Sijui ni UMCA ama ni ubunge, labda naweza
Due to public demand.
due to public demand.
Yeah, but I think ni vyema wajue with my names. Naitwa James Maingi Kimondio aka Haduyo Kamino Fisadi. Niko hapa maeneo ya Changamwe, Changamwe Ward, Changamwe Sub County, whereby MP wa ni Mwinyi.
Yes.
But due to public demand nimelazimishwa na watu na sitaki niwaangushe. Ndio wananisukuma sana nisimame kiti ya UMCA hapa Changamwe Ward.
Wow.
Na mimi sitaki niwaangushe, na wa promise that mimi ni mtu wa kusema na kutenda, kwamba hii kiti ya MCA kwa sababu iko mahali ambapo pengine hawastahili, yaani hawaoni uongozi wake, then nitawaendea nichukue. Yeah.
Na labda utakuwa umejirejesta kwenye tikiti ipi labda?
Mimi nilikuwa kwanza UDA 2022, lakini kwa sababu ya sarakasi zile zimefanyika pale UDA, yale mambo ambayo tulikuwa tunaambiwa siku yaona mpaka sasa. Na nikwambie ukweli mkuu, mimi Kimondio ndiye mtu wa kwanza kutengeneza kofia za UDA Mombasa County na Kwale County.
Yes.
This it came as a result tuliposhinda by election Msambweni. Kulikuwa na by election Msambweni, mbunge yule firstborn wa Ruto, Faisal Abdalla Bader, aliposhinda tulipata nafasi tukaenda Karen. Tukakula, tukapata breakfast na Ruto, that time alikuwa deputy. Na from there kwa ile manifesto ya Ruto alivyokuwa anazungumza vizuri, anaongea kama kiongozi, nilichukua kwa gharama yangu mwenyewe Kimondio, nikatoa zaidi ya kofia 50. 25 nikadistribute Mombasa County, 25 Kwale County na gharama yangu. Nafikiri ili cost almost 30,000 hiyo mambo yote. But baadaye UDA mimi ilinitekeleza boss. Hakuna maana, hakuna kitu walinizawadi, walikuja wakaniacha hanging. Sasa basi nikaona basi hapa hakuna future in my life. Mimi nikaenda nyumbani. Na home is best. Nikaenda kwa Kalonzo Musyoka, nikaenda kwa Wiper, na si kwamba iliingia Wiper kwa sababu nilikuwa pengine nimeasi, hapana. Mimi nilikuwa Wiper kutoka 2007. Nilimunga Kalonzo Musyoka. Tukaja 2017, 2013 nikaunga Raila Amolo Odinga kwa sababu ya Kalonzo Musyoka. Tukaja 2017 kwa sababu ya heshima ya Kalonzo Musyoka nikamuunga Raila Amolo Odinga tena. 2022 nilikasirika kama binadamu wakati nilipoona Raila Amolo Odinga amemdhalalisha Kalonzo Musyoka, akafanyia interview as if 2013 na 2017 hakuonekana kwamba alikuwa anastahili kuwa deputy president wake. Ndio nikajiuliza ni kitu gani kili change kufikia 2022 ati Kalonzo Musyoka anafanya interview. Mimi kama binadamu iliuzika, nilikasirika, na kwa sababu ya hasira hizo ikabidi nikatoka kwa Azimio, mimi nikaunga UDA mkono. Si kwamba ilikuwa mimi si mtu wa Wiper. So nimerudi nyumbani na home is better. Na mimi nikuhakikishia kitu kimoja, vile mambo yanavyokwenda Kenya mzima na vile mchakato ulivyo as I speak now, mimi I believe Dr. Stephen Kalonzo Musyoka will be the 6th president of this country Kenya.
Wow.
Yeah. Na niko nayo confidence. One, unaona kulikuwa na maandamano ya Gen Z.
Yes.
Ikafanyika, wakalia kilio chao. Raila Amolo Odinga akaja akapongeza wale Gen Z. Alipowapongeza, kesho yake tuliona Daktari Ruto akiteua, akavunja ile makabinet. Lakini katika uteuzi wa makabinet kilio cha Gen Z hakikusikika boss. Gen Z walikuwa wanataka new faces.
Yeah.
But Ruto went kwa wale watu wa Raila Amolo Odinga na watu wake wakatengeneza cabinet. Sasa niambie leo hii maandamano ya nane nane, jiulize kwa nini hayakufanyika. Maandamano ya nane nane haikufaulu ni kwa sababu baba watu wake walikuwa wameshachukuliwa. Na huyu baba mimi kumrent politically Kenya siwezi nikamdharau. Baba pia ni determinant factor. Kwa sababu Ruto akili yake anataka atumie Raila Amolo Odinga aingie kwa powers 2027, sio kitu kingine. Naye Kalonzo Musyoka amekuwa loyal kwa Raila Amolo Odinga miula mitano, mitatu boss. Si miaka 15 Kalonzo akiunga mkono Raila Amolo Odinga, si miaka midogo. That's why unaona sisi tuko na tantrum. We are hanker tukiona Raila Amolo Odinga akihujumu Kalonzo Musyoka. Lakini Kalonzo Musyoka kwa busara yake mpaka leo hii hajakutukana Raila Amolo Odinga na hajamdharau. Sasa mimi ni ombi langu tu, Kalonzo Musyoka, kaa kidete. We believe that you are man and a half. Even the world is believing on you, Kalonzo Musyoka. We have that confidence kwamba you are the man to bring change hii Kenya hii once ukipata hiyo nafasi. Na niseme ya kwamba Wiper ni chama ya tatu Kenya hii kwa ukubwa. Na uzuri ni kwamba Raila anapoenda popote pale huwa hapana ushindi. Kwa hivyo hata Raila akikaa huko pia ni sawa. Wacha tu akae huko huko. Mimi naamini kwamba hakuna ushindi.
Je, uko na imani kuwa Raila atakuwa hiyo side mpaka 2027 ishe?
Brother, nataka nikwambie. Baba kwanza anapewa hii AU. AU anachukua kwa sababu ile Islamic candidates almost wame withdraw, the strong one ame withdraw. Wamebaki na mmoja. I think from, I don't know, another country there, bado mmoja. Sasa nikiangalia yeye anaenda kuwa AU president. Unajua Raila naye akiwa AU chairman, yeye atakuwa ni president, kulingana na yeye ni president wa marais wote wa Afrika. Sasa pale atakuwa ameridhika. Sasa hapa tumebaki na Kalonzo Musyoka na Ruto. Sasa tukibaki na Ruto tu, ni nani asiyemjua Ruto sahi? Ruto ni kutenga. Na tukikadiria zile zimetengwa na Ruto sahi kufikia sasa ni kutoka, yani ni a lot of money zimetengwa. Naye Kalonzo Musyoka ana doa doa, ana mawaa, yani ni mweupe kama pamba. Sasa wa Kenya they want that test ya Kalonzo Musyoka. Mimi nakwambia ukweli. Na siko muoga nikizungumzia, and I'm speaking this without fear of contradiction, kwamba Kalonzo is the only man to watch 2027. Na I cannot withdraw that statement.
Na labda tuseme lazima rais akuwe na mdogo wake. Je, nani mwenye unampigia upato awe mdogo wa Kalonzo labda 2027?
Kitu ya kwanza ufahamu, Kenya hii hakuna serikali itatengenezwa bila kuwa na jamii ya Mount Kenya. Hiyo nayo andika mahali. They have money, they have numbers. Sasa sisi tuna ombi langu kuu ni jamii ya Mlima Kenya. By the way, kuna kitu inaitwa Ngema. And surely historically Gema, Kamba used to be inside. But no, I don't know what happened, wakatudhuluma Gema wakatuweka nje kidogo. But historically Gema hii Gema hii ilikuwa na ya Kamba hii. But now tuko hapo sasa. Sasa sisi tunahitaji support ya hii Gema community, na kwa vile Kalonzo amefanya kazi pia na Wanandi wakati wa Moi, hakutokana na Wanandi, amefanya kazi na Kibaki, hakutokana na Kikuyu. Sasa Kalonzo ana nafasi nzuri sana. Na pili, historically jamii ya Wakamba ni watu watulivu, ni watu peacemakers. Sasa katika hizi jamii zingine wanajua wanaweza fanya kazi na Kalonzo na jamii ya Wakamba, kwa sababu Wakamba ndio jamii imebakia isiyokuwa na madharau, ndio jamii imebakia kuwa haina majivuno na haina maringo. That's why nakwambia jamii zingine zote zitaenda kwa Kalonzo Musyoka.